Ambacho ni kigezo muhimu katika masuala ya uongozi bora ni kuitikia kwa wakati. Kuitikia kwa wakati. Uongozi bora unadai michakato yote na huduma zote kwa wadau zifanyike ndani ya muda unaotakiwa. Mara nyingine tunalalamikiwa ni kwa sababu hiyo hiyo. Shida tu ndogo unaikalisha wiki mbili tatu. Ukiuliza anasema bado. Sasa sawa, siwezi kupata jibu mahali pengine ni kwako. Mtu mmoja alihangaishwa kwa sababu tu ya cheti cha ubatizo. Cheti cha ubatizo cha kukaa na kuandika dakika mbili unampa mtu. Anasema, huamini kama nimebatizwa? Naamini. Sasa nipe basi cheti. Ah, subiri, si sasa hizi. Kuitikia kwa wakati. Hata nyie viongozi wetu kwa mfano ngazi ya jimbo, pengine labda mnaletewa shida kutoka parokiani huko. Mkikalisha hiyo shida miezi, tayari wale wanasema hawako nasi. Hawako nasi. Kuitikia kwa wakati ni ya kwanza. Watu walimpenda Magufuli kwa sababu hiyo hiyo tu. Alikuwa wanamvizia hata njiani, akifika pale tu wakisema shida, anasema mkurugenzi njoo. Umemsikia huyu? Anasema hivi, umesikia unasemaje? Ah, unajua mchakato. Mchakato gani mtu ana shida? Kwanza hebu leta hela hapo, mpe huyu akale hela ya kula sasa hivi. Huo ilikuwa ni hiyo ni special. Ni special way ya kuitikia kwa wakati. Lakini ukifuata taratibu basi unaweza ukasema tutashughulikia mara moja, na wanafanya viongozi wengine. Anakwambia hili naenda nalo ofisini, anaenda kulifanyia kazi, kweli muda mfupi majibu yanatoka. Lakini kukiwa na ucheleweshaji usiokuwa na lazima, ndio mawazo yanakuja, pengine anataka rushwa, na rushwa ni doa kwenye utawala bora. Kwa sababu unasema ucheleweshaji huu, kwa nini mizunguko zunguko hivi? Ukiona mizunguko ya namna hiyo, unaenda iwe ni una madai yako inazungushwa, iwe usijui una kesi fulani inazungushwa zungushwa, kuna huduma unatakiwa upewe, pengine ni hospitalini, unazungushwa, unasema labda huyu anataka nimpe chochote ndio anihudumie. Ndio maana anasema usipoitikia kwa wakati ni dosari